Na leo tunaye mgeni kutoka Kenya, yuko hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Tafadhali tuambie jina lako na unatoka wapi, unafanya nini?
Kwa majina naitwa Patricia Makau. Nafanya na shirika la kujitolea ambalo kwa ujumla inaitwa Voluntary Service Overseas. Na ni shirika la kimataifa ambalo lina ofisi Kenya na mimi nafanya katika ofisi ya Kenya.
Shirika lenu linahusika na nini hasa?
Shirika letu kwa ujumla linahusika na mambo ya kufukuza umaskini na tunaangalia mambo matatu. La kwanza ni mambo ya afya na haki za afya, haswa haki za afya za wanawake, na pia tunaangalia mambo ya elimu kwa ujumla, ambapo tunaangalia mambo ya watoto wapate haki, kila mtoto apate haki ya elimu, haswa wasichana ambao wameachwa nyuma katika elimu na pia watoto walemavu. Pia tunaangazia mambo ya riziki, ambapo tunaangalia kazi za ustaha,
Kazi zenye staha.
kazi zenye ustaha ya katika jamii.
Aha. Na sawa, na umesema linaangalia mambo yote hayo. Kwa Kenya, linaenda nchi nzima ya Kenya ama kuna baadhi ya mikoa ambapo mnashughulika na hii kazi?
Kwa Kenya linaenda nchi nzima ya Kenya, lakini kwa sasa hivi tuko katika mikoa 23 katika Kenya. Ni mikoa kidogo sana ambayo hatuko na kazi hapo saa hii, lakini kwa ujumla tunaweza enda pande yote ya Kenya.
Na mnashirikiana na serikali ama mnafanya kazi na mashirika mengine?
Tunashirikiana na kila mtu ambaye ana haja ya kuhakikisha tumeangamiza umaskini. So kwa hivyo tunashirikiana na serikali na pia tunashirikiana na mashirika mengine ambayo si ya kiserikali. Ndio.
Ukiwemo Umoja wa Mataifa bila shaka.
Yes, kabisa kabisa. Yes.
Kwenye huu mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake, mkutano wa 67, umekuja na ujumbe gani?
Katika mkutano huu nimekuja na ujumbe ya kuwa ni lazima haki za wanawake ziangaziwe. Kila mmoja ahakikishe kuwa wanawake wanaenda mbele. Ni jukumu la kila mtu, wanawake, wanaume, tuhakikishe wanawake wanaendelea mbele katika masomo, katika afya na katika kazi ambazo tunafanya. Ndio.
Kwa kiasi gani unaweza kusema mmefanikiwa katika lengo lenu nchini Kenya?
Naweza sema kuwa kweli kazi ambayo tunafanya inaleta mabadiliko. Kwa mfano, juzi tumemaliza kufanya project ambayo mradi ambao ulikuwa wa kuangazia wasichana ambao hawako shuleni katika mikoa mitano nchini Kenya.
Mradi
Na wakati ambao tunakuja kumalizia, tumeonelea kuwa wasichana wamepata elimu, ambao hawakuwa wanaenda shuleni wamepata elimu katika hali ambayo si ya formal, informal,
Isiyo rasmi.
isiyo rasmi.
isiyo rasmi. Na kwa kweli tumeona mabadiliko. Tumeona wasichana wakipeana hadithi ya vile maisha yao imebadilika kutoka wakati ambao hawakuwa kwa mradi na wakati ambao wameingia kwenye mradi umewasaidia, wamepata elimu na pia wamepata kazi za kufanya baada ya hiyo elimu. Ndio.
Na sasa maudhui katika mkutano huu ni kuhusiana na swala la teknolojia. Sasa miradi yenu inahusisha swala hili la teknolojia?
Kabisa. Kabisa. Ndio, katika miradi yetu tumehakikisha kuwa tumehusisha teknolojia katika miradi. Kwa mfano, mradi huu wa masomo tunatumia tablets ambazo walimu wamepewa waweze kutumia kufanya masomo na watoto katika darasa. Pia tunazo apps, kama moja yao inaitwa VSO School App, ambayo ni teknolojia inatumika kuhakikisha watoto wanapata elimu kuhusu Kupitia teknolojia, digital technology. Pia tuko na Numeracy for All ambayo pia ni ya digital, ambayo ni VSO imekuja nayo kusaidia watoto pia kuweza kujua hesabu.
Hesabu ya hiyo ni app ambayo inahusisha masuala ya hisabati.
Yeah, ndio. Yes, ndio kabisa.
Sasa upi wito wako labda kwa wanawake, lakini pia kwa serikali kuhakikisha wanawake hata wale wa pembezoni wa vijijini wanajumuishwa katika masuala haya ya teknolojia na katika shughuli zenu ambazo mnafanya?
Ningependa kusema hivi, tuko katika karne ambayo mambo ya kiteknolojia hatuwezi kuyapuuzilia mbali. Ni lazima tuhusishe teknolojia katika kazi zetu, na ningependa kuuliza serikali na jumuiya kwa ujumla iwahusishe wanawake katika teknolojia, kwa sababu wanawake wakiachwa nyuma katika teknolojia, wanaachwa nyuma kabisa katika maendeleo. Ni lazima tuhusishe kila mtu, haswa wanawake katika teknolojia.
Asante sana, nakushukuru sana na nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.